Welcome back to our talk show, Young and Bold. Today I'm joined by Felix Juma and Cynthia Maitha here. And today, before we go on our topic, I would like Felix to introduce himself well and for us to know him well. Welcome, Felix.
Thank you. My name is Felix Juma and I work as a camera person at Capuchin TV.
Welcome, yeah. Felix Juma, as he said, he works at Capuchin TV as a cameraman. Welcome, Felix. On my other hand, I have Cynthia Maitha. Also, introduce yourself, please.
Yeah, my name is Cynthia Maitha, and I'm also a presenter here at BEAM Media.
Wow.
Yes.
Yeah, thank you. Welcome, Cynthia.
Thank you.
Yes, the topic for today we are going to discuss is how to relate with people at our workplace. And our first question will go to Juma, and it goes by Juma, what should you do to be a good employer at your work? Welcome.
Asante. Mimi nitatumia Kiswahili.
It's okay. Welcome.
Unajua sehemu ya kazi ni sehemu ambayo inahusu watu wengi.
Yes.
Na unapata ni watu ambao wanatoka katika jamii tofauti, watu ambao wamezaliwa katika familia tofauti na mpaka rangi tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unakutana na watu kama hao, inatakiwa uwe mtu ambaye ni rafiki.
Yes.
Kwa sababu kila mtu anahitaji kukaa na mtu ambaye ni rafiki. Na baadhi za sifa za mtu ambaye ni rafiki ni mtu ambaye anajua maana ya upendo, mtu ambaye anaweza kupendana vizuri na watu, wanaweza kukaa amani na watu, umoja, na neno utengano haliwezi kuwa katika kamusi yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mtu kama huyo mara nyingi anakuwa na uelewa. Na mtu kama huyo katika sehemu ya kazi pia unafaa kuwa na utendaji kazi sawa sawa. Kwa sababu kinachokuleta pale kwenye sehemu ile, shirika, kampuni au hata kibandani, kwa sababu kila sehemu ni hali ya kutafuta riziki, ni utendaji kazi.
Yes.
Na hata tukiangalia maswala ya Biblia na hata Qur'ani, unapata kwamba pale vimeandikwa na ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu lazima afanye kazi, na asiyefanya kazi siku zote anafananishwa na mwizi tu.
Yes.
Kwa hiyo lazima ujitokeze kutenda kazi. Ukifanya hivyo katika maeneo ya kazi, bila shaka utakuwa unavuna matunda sawa sawa.
All right. Thank you, Juma. Welcome, Cynthia. Also on the same question.
Yeah.
Yes.
Juma talked in Kiswahili and I heard him say about I think hard working and being hardworking at your workplace. That's an important thing because you're going to work.
Yeah.
You're going to work. You're not going there for other reasons. So another thing I would love to add to that is you're working with a lot of people.
Yes.
You should bear in mind these people you're working with, they could have some years to come, they might be your employer. So which picture or which image are you giving them? You're that lazy person who stays there and gossips your boss, or you're that person who is proud, arrogant, or what, who loves taking credit of other people's success, you see. So it's about hard work and being humble, respectful. It takes even teamwork. That's what he was saying.
Yeah.
Teamwork, yeah.
Yeah. Oh, thank you, Cynthia. The other question, it's what are the challenges that you face when you are newly employed? Yeah, in a company, in an organization. Yeah, it could be, yeah, because we are employed in different groups of work, yes. Can I also go by Felix Juma to be the first one to answer?
Safi, haina mambo.
Karibu sana Juma.
Kwa hiyo katika maeneo ya kazi, inaweza kuwa katika shirika, kampuni, sehemu yoyote ile ambayo unaajiriwa, kuna kuwa na changamoto au challenges ambao unaweza kuwa unapatikana kwenye zaidi wakati ndo umeingia.
Yes. Ndio.
Miongoni mwa zile challenges au changamoto ambao watu wanapata ni Kwanza mtu anaogopa. Na sio kwamba unaogopa eti sijui utapigwa na mtu au mtu atakuharakisha kufanya nini, lakini ni kawaida ya binadamu. Binadamu ameumbwa kwamba akifika sehemu fulani hawajawahi kufika, lazima anaogopa.
Kweli.
Ujui ni kina nani, ujui utaanza kuongea na kina nani, na hata ujui mtu mwenyewe ni vipi, kwa sababu kuna uwezekano mtu mwingine unaweza kumzungumzia kumbe ni kasuku tu na huwezi kujua. Kwa hiyo unapofika unakuwa na utulivu, na huko kuwa na utulivu unakuwa unaogopa. Unaogopa ukiguza hii itakuwaje, ukifanya hivi itakuwaje, na watu watakuona vipi.
Kweli.
Wakati fulani hata unaenda sehemu ya kazi na hujui labda watu huwa wanafanya mambo gani hivi, na watu wanaingia saa ngapi na wanatoka saa ngapi. Unaweza kumkuta mtu ameingia sehemu ya kazi na anakaa kuku aliyenyeshewa, kwa sababu haelewi bwana watu wanatoka saa ngapi ama watu hufanya kitu gani inapofika wakati gani. And of course wakati unaenda pale unajua jukumu lako, unajua wajibu wako pale, unajua unatakiwa kufanya hivi na hivi, lakini kwa sababu wewe ni mgeni unatokea kuwa unaogopa sana. Alafu mpaka hata bosi mwenyewe ukimwona, unashangaa, jamani, huyu bosi wangu, ukimwona unashangaa shangaa, unashtuka shtuka hivi kwa sababu hujatokea kumzoea. Kwa hiyo swala la kwanza pale ni kuzoea mtu, watu, kampuni yenyewe na utaratibu. Na nikizungumza kuhusu utaratibu, unapata kwamba labda ulitoka katika kampuni nyingine, ukikuja katika kampuni nyingine, huko umeacha utaratibu tofauti na huku pia kuna utaratibu tofauti. Na unaweza kupata kama jinsi ya kutekeleza taratibu hizi ni tofauti sana. Kwa hiyo utajipata katika environment au mazingira ambayo ni tofauti na inabidi ujifunze kutokana na hizo. Yes, ni changamoto ni nyingi tu, lakini hizo ni zile ambazo naweza kuzitaja.
Okay, ni za kuguzia tu. Tuseme hivyo ni kuguzia tu.
Ndio.
Okay, asante sana Felix. Yes. Also, I'd like to invite Cynthia also to talk more about that. Welcome, Cynthia.
Thank you.
Yes.
What I would love to say is that challenges are to be expected, and some of them you oversee, or you can even expect them and just know how to go about them prior, you see. But some of them, like living up to the expectation of your boss, or living, going, sometimes you're going to that new job, you're taking up somebody's seat, and you don't know how that person used to work. So it's like trying to take up a responsibility that you don't know where that other person, how that other person was working. So you're trying to live a what can I say? Living to the expectation of somebody you are just imagining. You see, I think that that's the main challenge. But while others, you can think prior about them before going to the job, so you know what challenges to expect. Even though you'll face them, you'll know that these things are there and you are expecting them to be there, like getting lost, you don't know where people take lunch, some of those things. Yeah.
Thank you, Cynthia.
Kwa hiyo kidogo tu labda kuongezea ongezea tu.
Karibu.
Kuna wakati unatuma ombi ama barua yako ya kuomba kazi, huwa unajua kwamba una utajiri wa mambo fulani katika akili yako au mbinu yako ambao unaenda kufanya pale. Kwa hiyo wakati unatuma, wakati fulani, wakati unapitia pitia utaratibu wa ile kampuni, unakuta kama kuna mambo fulani kwa kweli najua siwezi kuyafanya sawa sawa, japo najua kidogo au sifahamu kabisa. Kwa hiyo unapoingia katika kampuni mpya, unapata kama kuna mambo fulani wanatarajia uyatende, kwa sababu labda ulikuwa we bingwa huko, kwa hiyo wanatarajia uyatende, lakini ndani ya akili yako unajua tu vizuri, hapa kwa kweli kuna nafahamu kidogo au sifahamu kabisa. Kwa hiyo utakuwa ile hali ya kuogopa, unashtuka shtuka, inakuwaje kama bosi ameniambia nifanye hivi japo sijui inakuwaje. Kwa hiyo wakati unaingia pale inabidi sasa utafute wenzako, vipi jamani, hivi mnafanyaje, ili kuweza kupata utajiriba ukizidi kuendelea. Hizo ni baadhi za changamoto ambazo mtu huwa anapata katika kampuni mpya. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba kwa sababu nilitoka katika kampuni fulani uende ukajua kila kitu katika kampuni unayoenda. Huko pia unaenda kufunzwa mambo mapya. Na wakati fulani haijalishi bosi anaweza kukuambia jamani, fanya hivi hivi na hivi, na uweze kumwambia kama hujui.
Hiyo pia ni changamoto ambayo mtu anapata, lakini inabidi ukae na wenzako pamoja na upendo, wakufunze, mfunzane na unazidi kuimarika.
Sawa. Thank you very much. The third question is a good relationship with others at your workplace. That is the most important thing. When you're newly employed, yeah, you should have a good relationship with others, with other employees at your workplace. I would also like to invite Cynthia to give us some points
On
on how you should be in good relationship or in good terms with your fellow employees.
In good terms with my fellow employees.
Yeah.
It's just teamwork. It's just the main thing, teamwork, being respectful towards others and not looking down on somebody.
Yes. Mm-hmm.
That's all about good relationship with your employees, because one day you'll need somebody to pass you the calculator or what.
Mm-hmm.
You start, that's the, and don't gossip at work.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. So yeah, it's just keep it.
No, no, okay, yeah, I understand.
Yeah.
But there are those people who are toxic at workplace.
Yeah. Yeah. Yeah.
There are those people you are newly employed in the company or in business or yeah, and you find those people who do, they are just toxic.
Yes. Yeah. Yeah.
They don't want to listen to you.
Yeah.
They don't want to help you go through. Yeah, please.
Mm.
That is the challenges also the people face when they're yeah.
Yeah, they are also toxic people. Actually, they are even narcissists in companies.
Yes, exactly.
Going about them, it's quite really hard.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Just avoiding being on their path. I think that's what you would do, because having somebody who is toxic, it's in them.
Mm-hmm.
They will just look for a way to, so when you to bring you down, if that's what they want, you see.
Exactly. Mm-hmm.
But don't just trigger them to, just continue being respectful.
All right.
Yeah.
Yeah, thank you very much.
Yeah.
I will also invite Juma on the same topic.
Mhm.
Karibu sana Juma.
Asante kabisa.
Yes.
Hicho ni kitu muhimu sana, na inachotakiwa tujue kwamba kila mtu aliumbwa na akili na hakuna binadamu anaweza kutembea bila akili.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Hata kama jamani, kuna wengine ambao ni punguani, lakini ana akili, isipokuwa kiwango tu ndo kimepunguka.
Mm. Yes.
Kwa hiyo wakati unaingia sehemu kama hizo, kwanza kabisa inatakiwa utumie akili yako, kwa sababu iwapo utaitumia akili vizuri, basi utapata kuendana na watu sawasawa, kwa sababu mtu asiyetumia akili yake sawasawa, hata mtu mwingine anapokutazama naona tu, ah, huyu nao ni boya tu, huyu ni kama eleweki eleweki hivi.
Kweli. Mm-hmm. Yes. Kweli. Mm-hmm.
Kwa hiyo unapata kama ushirikiano wako na watu wengine inaanza katika akili.
Mm-hmm. Yes.
Ni kweli ukitangamana na watu wengi, kuna watu wengine, sio kwamba ukikutana na watu lazima wawe kama wewe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Utakutana na watu wabaya, utakutana na watu wazuri, utakutana na watu ambao hawawezi kabisa kukuelewa.
Kweli. Kweli.
Kuna watu wengine watakuelewa mara moja.
Mm-hmm.
Kwa mfano, miongoni mwa watu 100 kwa mfano, huwezi kutarajia kama wote watakuelewa.
Mm. Mm-hmm.
Watu 75 kwa mfano watakuchukia hata kabla hujasema chochote.
Kweli.
Watu 15, watu 25 waliobaki watakupenda hata kabla hujasema chochote. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba ukiingia mahali fulani utapendwa na watu wote.
It's true, kweli. Yeah. Mm-hmm.
Kwanza inaanza na akili.
Exactly. Yes.
Ifanye akili yako iamini kwamba ninaofanya nao kazi ni watu ambao ni wanadamu na wana mapungufu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Kwa hiyo ukishafahamu hivyo ndani ya akili yako, utatokea kujua kwamba nikihitaji hichi inafanya utaratibu hii, nikihitaji ile inahitaji utaratibu huu.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Na katika kukaa na watu lazima pia waonyeshe upendo katika kukaa, kwa sababu kila mtu, hakuna mtu anayependa kukaa na maadui.
Mm-hmm.
Na iwapo una upendo, una umoja, unautumia akili uliopenda na Mwenyezi Mungu, bila shaka kila mmoja atakupenda tu na utaendana sawasawa na watu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly. Yeah.
Na wakati fulani unajaribu kuepuka mambo fulani katika sehemu ya kazi, ama unajaribu kuepukana na watu fulani katika sehemu ya kazi, lakini bado unaona haiwezekani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana unajaribu kumkanya mtu kuacha mambo fulani fulani au kukuacha wewe, lakini bado unaona kama haiwezekani.
Mm-hmm.
Muda fulani mengine ni majaribu tu katika sehemu ya kazi, ili uache kazi uende, wengine wapate nafasi yako na watu waendelee kufanya kazi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukishagundua mambo kama hayo, tulia na akili yako, fanya mambo yako kitaratibu.
Kweli. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaenda kila siku makanisani, wengine wanaenda misikitini, wengine wanaenda mahekalu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uko hekaluni, misikitini, kanisani unafunzwa nini?
Kweli.
Kutulia, kufanya kitu kitaratibu. Bila shaka ukifata amri ya Mwenyezi Mungu ndani ya ile sehemu ya kazi, bila shaka utafanya kazi vizuri na utakaa pamoja na watu. Mambo kama hayo ni mambo muhimu sana.
Exactly. Yes. As we have come to the end of our conversation today, our topic, I'd like to invite Juma and Cynthia to do an extra addition of what you have talked today, of what you have discussed today, to give advice to that one person who is out there to listen to one or two things which can help him or her. Welcome, Juma.
Asante kabisa. Ndugu yangu, labda mimi naweza kukushauri tu kwamba sehemu ya kazi sio nyumbani. Sehemu ya kazi ni sehemu inayoheshimika sana na ni sehemu ambayo inakupa tonge wewe tu. Ni sehemu ambayo ukienda kila siku ndio mtoto anaweza kupata karo, we mwenyewe ukiugua unaweza kwenda hospitalini, unapata chakula na vitu vingine. Kwa hiyo tutoe heshima katika sehemu ya kazi, tuheshimu watu wote, tuwaone kama ni ndugu zetu, tuwaone kama ni dada zetu, kaka zetu, tuwaone kama ni watu wa familia na tufanye nao kazi vizuri. Kwa sababu ukiwa nyumbani una familia tofauti, ukiwa kazini una familia tofauti, ukiwa makanisani au sehemu za kuabudu, misikitini, mahekaluni, unayo familia tofauti. Kwa hiyo unapokuwa katika kazi, fanya kazi kwa juhudi, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, asiyefanya kazi naye asile. Biblia inasema na inaongezea kusema kwamba asiyefanya kazi vile vile ni mwizi tu. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu katika Biblia. Amen. Asanteni.
Wow.
And I would love to say, just give one word to that person. When you go to work, you're doing the work for God. You're not doing it for yourself. Even if your boss is the devil or whatever you would love to call him or her, you're doing God's work. Whatever work you've chosen to do, do it to glorify Him. So, look at your work environment as a way that you're returning to God. What do we say? Yeah, thank you.
Okay, thank you, Felix, and thank you, Cynthia, for your comments and for your conversation today. Thank you also, viewers, for viewing us. Thank you for being engaged in this topic. As we come to the end of this show today, please keep tuned every Friday. We shall be bringing you new topics, new talks. Until we meet again, please don't forget to share and subscribe to our channel. Thank you.